Za wizara yake. Niombe kumkaribisha mwakilishi wa wamachinga makundi haya matatu, wakina mama wafanyabiashara ndogo ndogo, wamachinga na waendesha bodaboda. Wamehangaika sana kuomba angalau nao kuwawakilisha wenzao, wakati huu ambako serikali ya awamu ya tano inasherehekea miaka miwili ya kuwepo madarakani, waweze kusema kauli ndogo ya kuunga mkono serikali. Niombe mwenyekiti wa wamachinga au mwakilishi wao aje kutoa kauli yao. Karibu sana.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Ni mwakilishi wa wafanyabiashara ndogo ndogo jiji la Mwanza.
Na watu wanashangaa ndio wamachinga wa kisasa au mtoko wao.
Ifuatayo ni risala kwa wamachinga wote wa mkoa wa Mwanza, lakini pia kwa uwakilishi wa wamachinga nchi nzima. Risala ya pamoja ya Shirika la Umoja wa Machinga Tanzania na Muungano wa Machinga Mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote wa kitaifa ulioambatana nao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote, uongozi wa Shirika la Umoja wa Machinga Tanzania pamoja na Muungano wa Machinga Mkoa wa Mwanza tunapenda kukushukuru na kukupongeza kwa jitihada zako za dhati kwa majukumu makubwa unayoyafanya na kuyatekeleza kwa kulilinda rasilimali za nchi na kwa maslahi mapana makubwa ya nchi. Mheshimiwa Rais, kwanza tunakupongeza kwa kutambua kundi kubwa la wamachinga wa nchi nzima na kulirasimisha kuwa sekta rasmi sambamba na kuwapatia machinga wote vitambulisho maalum. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa kutekeleza ahadi yako ya elimu bure kwa watoto wa maskini na wanyonge wa Tanzania, ahadi ambayo imekwisha anza kutekelezeka kwa watoto kusoma bila ada. Mheshimiwa Rais, pia tunaendelea kukupongeza kwa kusimamia rasilimali za nchi ikiwemo swala la makinikia na kudhibiti utoroshaji wa madini ya Tanzanite na almasi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa upanuzi wa barabara ya Makongoro hadi airport na utengenezaji wa daraja la kisasa la Furahisha. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa juhudi na maarifa yako ya kuifanya Tanzania ni nchi ya viwanda, kwani tunaamini kupitia juhudi zako hizo, kupitia viwanda, serikali itapata mapato ya kutosha na pia Watanzania wengi hususan watoto wa maskini watapata ajira endelevu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa juhudi zako za kuanzisha ujenzi wa reli ya kisasa ya mwendo kasi, kwani tuna imani reli hiyo itafungua milango ya fursa pana zaidi kiuchumi na pia uwekezaji katika rasilimali za nchi utaongezeka. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa juhudi zako za kupambana na ufisadi, rushwa na wizi wa rasilimali za umma. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa juhudi zako za ununuzi wa ndege za kisasa aina ya Bombardier, kwani kupitia ujio wa ndege hizo mpya kwa kiasi kikubwa umeliimarisha shirika la ndege, kumekuwepo na ongezeko kubwa la watalii na pia kuiwezesha serikali kuingiza mapato makubwa ya fedha za kigeni. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa udhibiti, nidhamu Na maadili ya utumishi wa umma sambamba na uwajibikaji, na hii imesaidia kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya serikali na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ndugu John Mongella kwa jitihada zake anazozifanya kuhakikisha sekta hii ya wamachinga inasimama vizuri na kuhakikisha machinga wote mkoa wa Mwanza wanapata vitambulisho. Mheshimiwa Rais, tunawapongeza wakuu wote wa wilaya, Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana ndugu Stanislaus Mabula. Mheshimiwa Rais, sisi wamachinga wote wa mkoa wa Mwanza na Tanzania nzima kwa ujumla tunakuomba uwe mlezi wetu. Mheshimiwa Rais, sisi wamachinga wote wa Mwanza tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akulinde na kuongoze, pia akupe nguvu na afya njema endelevu katika kusimamia na kudhibiti rasilimali za nchi. Ninaomba kuwakilisha.
Naam, ni mwakilishi wa wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga,
Wakati huo nimkaribishe mwakilishi wa wakina mama wafanya biashara ndogo ndogo ambao ni kundi la takribani wanachama 4,000 awawakilishi wenzake.
pamoja na shukrani, lakini wanamwomba Mheshimiwa Rais kuwa mlezi wa machinga Tanzania.
Karibu sana.